بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi Dhulhijja mwaka 1439, katika darsa ya risala Nawaqidhul Islam للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kukizungumza kitanguo cha nane miongoni mwa vichanguo alivyovitaja al-Imam al-Mujaddid rahimahullah. Kichanguo hiki ni kile tulichoanza kukitaja, mudhaharatul mushrikin wa muawanatuhum ala almuslimin, kuwanusuru washirikina na kuwasaidia dhidi ya Waislamu. Kisha akataja na dalili. Na jana tulifikia kutaja min suwari almuwala lilkuffar. Tulitaja katika sura za kuwafanya marafiki na kuwafanya watu wa karibu makafiri. Tulitaja jana mfano mahabbatul kuffar, na tukaeleza na hukumu yake. Na leo biidhnillahi taala tuendelea kutaja wa min suwari muwalatul mushrikin, na katika sura na picha za kuwafanya marafiki makafiri na washirikina, ittikhadhuhum bitanatan min duni almuslimin, kuwachukulia washirikina na makafiri ni wasiri basi na Waislamu, ukawafanya ndio wasiri wako, yale mambo ambayo ni asiri kabisa ukawa utamweka kafiri na kumweleza na kumkaribisha basi na Muislamu. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Allah subhanahu wa ta'ala atukataza katika suratu Ali Imran kusema, enyi mlioamini, msiwachukulie wasiri wale wasiokuwa nyinyi, yani min ghairikum, katika wasiokuwa nyinyi, bi maana makafiri. Fakaunuhum yattakhadhuna bitanatan, yani mawdi'a sirrin yu'tamanuna alayhi, kuchukuliwa ni wasiri ni kuwa kuwachukulia kuwa ni sehemu ya kuwapa siri, wakawa wataaminiwa kwa siri kama zile.
Naqulu بأن هذا من الموالاة المحرمة التي لا تجوز والواجب ترك ذلك. Hii ni katika muwalat ambayo ni haramu, haijuzu kwa Muislamu kufanya hivyo, na uwajibu ni Muislamu aachane na jambo hilo. Usimfanye asiyekuwa Muislamu kuwa ndiye msiri wako, hawaaminiki. Na dalili ya hayo hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim min hadithi Aisha radhiyallahu anha, akieleza tukio la vita vya Badr. قالت خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل بدر. Mtume salama alitoka kuelekea Badr. Njiani akakutana na bwana mmoja, kana yudhkaru minhu jur'a wa najda, alikuwa akisifiwa kuwa ni mtu shujaa, ana uwezo wa kusaidia sana katika vita. Fafariha ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina raauhu, walifurahi sana masahaba walipomuona huyu bwana kuwa aweza kusaidia katika nini, katika vita. Falamma adrakahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ji'tu liatba'ak, mimi nimekuja kukufuata na mimi pia nitawasaidia katika vita. Huyu bwana amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tu'minu billahi wa rasuli, mwanzo wewe muamini Allah na mtume wake? Qala la, yule bwana akajibu la. Qala farji falan asta'ina bimushrikin, akamwambia rudi, sitaki kutaka msaada kutoka kwa mshirikina, sina haja ya msaada wa mshirikina. Mtume sallama akamrudisha yule bwana, sababu haijuzu kwa Muislamu kumchukua msiri mushrik. Aweza kusikia zile siri pale ndani akazifichua siri kama zile, na hii ni hatari. Kwa hivyo hii ni aina ya almuwalat ambayo imeharamishwa, kuwachukulia washirikina kuwa ni wasiri wa Muislamu. Kadhalika atashabbuhu bihim fima huwa min khasaisihim, kuwaiga hao washirikina katika mambo ambayo yawahusu wao, sawaun kana dhalika fil adat au fil akhlaq wasulukiyat, iwe sawa hilo jambo ni katika ada zao au katika tabia zao, mwenendo wao waliokuwa nao. Fahadha muharram wala yajuz, ili ni jambo la haramu na halijuzu. في مسند أحمد يقول النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منه، mwenye kujifananisha na watu basi yeye ni katika wao. Tizama kwa mfano katika akhlaq walizokuwa nazo kufara, hasa hawa wa magharibi, ni watu wanaojipenda sana nafsi zao. Kwa mfano, waweza kusafiri watu watatu, wanne, watano, wakashukia mahali pamoja, pengine chumba kimoja.
Kila mmoja akanunua kwa mfano chakula. Tuchukulie mfano wamenunua matunda, akanunua ndizi, yule akanunua maembe, yule akanunua machungwa. Mara nyingi tabia ambayo imezoeleka na Waislamu huwa kile kitu kikishawekwa pale watu wote hukaa pamoja, sio? Wakagawanyana, wakala pamoja. Ole wako. Kuna baadhi ya ndugu zetu haswa wameleleka katika nchi kama zile, akishaingia akiweka kile kitu chake, mwenzake akachukulia ni kawaida tu, huyu aweza kuchukua changu, mimi nikachukua chake, akagusa tu pale, no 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 no, this is my private property, usiguse hapa. Ya bakhil wahid, bakhili mkubwa. Hii umesoma wapi tabia hii mbovu hii? Ni tabia wanazozisoma kwa hawa watu. Kule wajua, kule Ulaya tunleleka, munleleka ubakhili, ndio mlivoleleka. Au ukaingia naye hoteli, basi mshaletewa chakula, mshakula, mmekula pamoja, wewe huyu na yule. Utakuta katika tabia zao kwambia inkuwa ngapi ile? Ambayo 50. Ah, basi mimi hii 10 yangu, mimi nakula kama 10 tu hivi. Kikwetu mimi mmoja nitalipa, wala si chochote. Najua nina ajiri kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa tumekaa pamoja, tumekula, kisha mimi nalipa. Ni yangu 10 mimi, kwa sababu mimi nikula, mkiangalia mmekula hapa isahani paka hapa, na wewe umekula kubwa zaidi, wewe utatoa 20 wewe, na wewe ulimiza kubwa zaidi wewe 30. Yani yaweza kugawanya namna hiyo. Tabia mbovu kabisa walizonazo hizi tabia, mimi nimeziona, nimezilahidh mimi mwenyewe kwa baadhi ya watu walioleleka katika nchi kama zile, kisha wajisifu wasema hizi tabia tumejifundisha kule. Basi ni ubakhili huo, si tabia ya Muislamu. Kwa vitu vidogo vidogo, yamnauna almaun, kitu kidogo tu hivi ambacho mtu aona labda akichukua kwa mwenzake, hata kwa vile ni sahibi yake, ni mtu wa karibu, hata si jambo kubwa kwake, lakini mtu ataliona ni kubwa sana. Haya mambo yapo. Hii ni mifano naeleza ambayo ni katika akhlaq mbovu walizokuwa nazo wa magharibi. Baadhi ya watu wanaokaa nao huchukua tabia kama hizi, na jambo la kuchukua tabia kama zao, haswa hizi mbovu, ni muharram wala yajuz. Amma fima yataallaqu bitashabbuh fa idha kana hadha min khasa'is al-kuffar, بمعنى أنهم يختصون بهذا الشيء فهو من التشبه المحرم. Tukija katika hili jambo la kuwaiga, ikiwa lile jambo unalowaiga ni katika mambo ambayo yawahusu wao makafiri, basi huku ni kujifananisha kuliko haramishwa, ni haram. Ama idha lam yakun min khasaisihim, ama ikiwa si katika mambo yanayowahusu wao, bimaana wa inna man tashara baina almuslimin, jambo hilo limeenea baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, fa inna hadha la yadkhulu fi at-tashabbuh bihim, hii haiingii katika kujifananisha na wao. Ma lam yatadamman mahdhuran, alhamdulillah, yahdikum, ma lam yatadamman mahdhuran shar'iyyan, maadamu ndani yake hamuna makatazo ya kisheria. Kwa hivyo yawezekana kuna jambo ambalo limeenea kama vazi ambalo wavaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, suruali na shati huvaa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hukumu yake itakuwa nini? Hapa wanaovioni wasema maadamu Hakuna katazo la kisheria, itajuzu kwa Muislamu, lakini kwa sharti ma lam yatadhamman mahdhuran shar'iyyan. Ama kukiwa na mahdhur, kwa mfano ile suruali ni dhayiq, mtu akavaa suruali akisujudu akiswali yaonyesha umbile lake kule ndani, hii itakuwa ni makosa. Kina kivaa suruali ikawa ni pana fadhfadh, suruali ikawa ni pana kiasi cha kuwa haidhihirishi aura, basi hapa itakuwa haina matatizo. Na wengi katika watu ile hawalipendi, yapenda avae vile vipaipu vile. Huko ndio kujifananisha na makafiri. Sasa ile ni jambo hadi kuenea, nguo imembana imeshika ngozi huko juu mpaka chini, waweza kufikiria akaficha viazi vya karai kule sehemu, kumbe ndio yaonyesha ile kiwiliwili chake, si viazi vya karai. Katika hali kama hii ni makosa, makosa makubwa ayofanya. Wallahu almusta'an. Pia katika atashabuh au almuwalat, katika suwar za muwalat, budaatuhum bisalam, kuanzia washirikina kwa salamu. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tabda'u al-yahuda wala an-nasara bisalam, msiwaanzie mayahudi wala manasara kuwatolea salamu. فإذا لقيتم أحدهم في طريق فاضطروه إلى أضيقه, na mkikutana na mmoja wao njiani basi yempeleke kule kwenye dhiki kule. Ikiwa hapa ni kukavu, kule kuna tope tope, wewe mwache yeye apite kwenye tope, wewe pite pale pazuri. Alhadith. Kwa hivyo kuanzia kuwapa salamu, assalamu alaikum, muharrama wala yajuz, ni haramu na haijuz. Limadha? لأن السلام دعاء له بالسلامة والحفظ, kwa sababu kutoa salamu ni kumuombea dua, ni kumuombea dua abaki salama na Allah amuhifadhi. Wa huwa la yastahiqu dhalika, na kafir au mushrik hastahiqi jambo hilo. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akabainisha kuwa annahu la ba'sa an yubda'a bikayfa asbahta wa kayfa amsayta wa ahlan wa sahlan wa marhaban, لأن هذا لا يتضمن الدعاء لهم بالسلامة والحفظ. Sheikh al-Islam akajuzisha kuanza na kumwambia umeamkaje bwana, habari ya asubuhi, habari za kushinda bwana, mambo vipi? Si ndio salamu zinazoenea huko? Salamu kama hizo, habari, hamjambo, hiyo si salamu. Salamu iliyokatazwa ni ile assalamu alaikum. Sema ama hii nyingine waweza kuanza nayo, sababu ndani yake hamuna dua wala ndani yake pia humuombei salama wala hifadhi. Vipi hali yako, umeamkaje, umeshindaje? Salamu kama hizi. Sema hii haina matatizo. Katika suwar za muwalat ambazo pia wametaja wanaovyuoni, tahniatuhum bima yataallaqu bimunasabatihim ad-diniyya, kuwapa pongezi kwa yale yanayofungamana na minasaba ya dini yao. Naqulu bi anna hadha muharramun wala yajuz, ili ni jambo la haramu na halijuzu.
Kaayadi almiladi inda an-nasara, kama sikukuu za kusherehekea mazazi ya Isa kama wanavyodai wao manasara, wakaita Christmas na nyingineo katika sikukuu zao. Bal yukhsha ala sahibihi min al-kufr lianna hadha ridan bihadha ad-din, bali huchelewa yule anayefanya kitendo kama hiki huenda akaingia kwenye kufuru, waliyadhu billah, kwa sababu ni kuridhia dini kama hii. Hivi Muislamu aweza kumwambia kafiri na kupongeza kwa sikukuu ya kuzaliwa Mungu wenu, ama sikukuu ya kuzaliwa mtoto wa Mungu kama wanavyosema wao? Hii inaweza kumpelekea mtu katika nini? Kufru, waliyadhu billah. Amma at-tahni'atu fima yata'allaqu bilmunasabat ad-dunyawiyya, ama kuwapa pongezi kwa yale yanayofungamana na minasaba ya kidunia, kama law hasala lahu ribhu tijara au qudumu ghaib au nailu wadhifa au nahwu dhalika, fahadha yajuzu fi halatayn. Kwa mfano katika yale yanayofungamana na minasaba ya kidunia, amepata faida kubwa katika biashara akafanya sherehe, au mtu wake ambaye alikuwa hayuko akaja akawa ana mgeni, au amepata kazi, alikuwa hana kazi akapata kazi kubwa, au mfano wa jambo kama hilo. Hii itajuzu kumpa pongezi, lakini katika hali mbili. Alhalatu alula idha kana dhalika ala sabili almukafaa, ikiwa ni katika hali ya kumlipa, bimaana annahu yuhanni'u almuslimina fi mithli hadhihi alumur, ikiwa yule kafiri kwa mfano yeye huwapa pongezi Waislamu wanapopata mambo kama haya, fahadha yajuzu ala sabili almukafaa, hapa itajuzu na yeye kumpa pongezi kama kumlipa kile alichokifanya katika wema wa kuwapongeza Waislamu. Kwa hivyo ikiwa ni katika hali ya mukafaa basi itakuwa ni jaiz. Alhalatu thaniya idha kana yatarattabu alayhi maslahatun shar'iyya, ikiwa katika kumpa pongezi kutapatikana maslahi ya kisheria, kataalifihim wa da'watihim ila alislam, kama kuwapendezea Uislamu, kuwalingania katika Uislamu, fanaqulu bi anna hadha mashru', sema hili jambo la juzu, halina tatizo lolote. ويدل لذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم كافأ اليهودي الذي كان يخدمه، Mtume صلى الله عليه وسلم alimlipa yule Myahudi ambaye alikuwa akimtumikia, alimlipa muamala mzuri. Lamma maridha, kijana alipokuwa mgonjwa, aadahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikwenda Mtume sallama kumzuru. Alikuwa mgonjwa akaenda kumzuru. Hii hadithi yajulikana, hadithi ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna ghulaman yahud kana yakhdumu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kuna kijana wa Mayahudi alikuwa akimtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, famaridha, akawa mgonjwa. Faatahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yauduhu, Mtume sallama akamtembelea akiwa mgonjwa. Faqala aslim faaslama, tizama, akamwambia asilimu, akasilimu. Na yule kijana alifariki katika maradhi yake haya. Kadhalika min suwari muwalatihim almuharrama, katika suwar Za kule kuwafanya marafiki hawa washirikina ambako kumeharamishwa. Ja'aluhum ru'asaa 'ala almuslimin, kuwafanya ndiyo viongozi juu ya Waislamu. Wa khidmatuhum alkhidmata adh-dhatiyya, na kuwafanyia huduma kwa dhati yao. Kaan yakhdimahum fi ghasli malabisihim au fi ghusli malabisihim wa tabkhi ta'amihim wa tanzifi buyutihim, kama kuwasaidia bure tu hivi hivi bila ya malipo, kuwaoshea nguo zao, kuwapikia chakula, kuwasafishia majumba yao. Fanaqulu bi anna hadha la yajuz, hili litakuwa ni jambo ambalo halijuzu. Akaenda tu kuwafanyia bure, si ati ni kazi. La kadhalika kuwafanya wao ni viongozi juu ya Waislamu la yajuz, liqaulihi ta'ala walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila walislamu ya'lu wala yu'la alayhi. Uislamu uko juu, hakuna kinachokuja juu ya Uislamu. Kadhalika kuwawacha katika nchi ya Kiislamu, kuwawacha washirikina na kufar kudhihirisha sha'air za dini yao, min shurbi al-khamri au akli al-khinzir, kunwa pombe kwa mfano, kula nguruwe, kuwawacha wapige kengele lao lile na mengineo. Haya katika nchi ya Kiislamu haijuzu. Pia wataja wanaovyuoni al-iqamatu fi biladihim wa adamu al-intiqali minha ila baladi al-muslimin liajli al-firari bid-din, kuishi katika nchi zao na kutofanya hijra, kuondoka ukasafiri kwenda nchi za Kiislamu kwa ajili ya kukimbia na dini yako. Bali utapata baadhi ya watu wang'ang'ania katika kupata uraia katika nchi ya kikafiri, atoka kwao katika sehemu ambayo ni ya Waislamu, ang'ang'ania yeye ataka kwenda wapi? Ulaya, kaishi Ulaya, akimbilia katika kuishi Ulaya. Hasa kule kukaa kwao bila ya kufanya hijra, kuondoka, ni nau na sura katika suwar almuwala. Kwa hivyo ni hatari. Usawa ni uondoke katika nchi hiyo ya kikafiri, ondoka urudi katika nchi ambayo ni ya Waislamu. Wala si fakhri kwa mtu kuishi katika nchi kama hizo. Wajua wenyewe ile dhiki waliokuwa nayo katika nchi kama hizo. Sallallahu alaihi wassalam. Kadhalika as-safaru ila biladihim ligharadhi an-nuzhati wa mut'ati an-nafs, kusafiri kwenda katika nchi za makafiri kwa malengo ya kujipumbaza. Hiyo ni katika muwalat ambayo ni muharrama. Kuna kipi kikubwa katika nchi za makafiri wewe huenda kwa ajili ya kujipumbaza? Kadhalika madhihim, kule kuwasifu, wa madhuhum walishadatu bima hum alayhi min almadaniyati walhadara والإعجاب بأخلاقهم ومهاراتهم دون نظر إلى عقائدهم الباطلة ودينهم الفاسد. Kuwasifu ukawa watia shime na kuwasifu namna walivyoendelea. Kama ule hizbi mmoja alipelekwa Marekani, akija ameshika kama amepagawa, eti atoa silsila ya khutba yale aliyoona Amerika. Wewe una wazimu wewe, umeisoma tauhid kisawa sawa? Hawa watu wazima mahizbi hao wana taabu sana kwa vile wanavyoipenda dunia.
Akipelekwa kule akirudishwa hapa kwa ule ushamba aliyokuwa nao, basi atazungumza we mwezi mzima kama kipofu aliyofungua macho akaona jogoo. Akiambiwa kuna ndovu pale, kama jogoo. Ndovu alikuwa lini kama jogoo wewe? Basi simba alivamia kama jogoo, sababu ndio alichokiona yeye. Dunia imemvaa mtu katika moyo wake mpaka haoni isipokuwa dunia. Akawa awasifu namna walivyoendelea. Hii pia ni katika muwalat muharrama, kwa sababu ulikuwa watakikana utizame itikadi zao chafu. Tizama itikadi zao chafu, haiwasaidii chochote kuwa wao wameendelea katika dunia na hawana chochote katika akhira, mpaka mmoja wao kufikia kusema afadhali wao wana dunia, sisi hatuna dunia wala akhira. Sallallahu alaihi wassalam. Yani wewe Allah amekuumba na kukupa neema ya Uislamu, wasema wewe huna dunia wala akhira. Subhanallah. Na yote hii ni katika kuona, yani umefurahishwa sana na yale maendeleo waliokuwa nao makafiri. Kaanza kuzungumza mishahara wanaopata, kaanza kuzungumza mipango wanaoipanga nchi za kafiri, dhulma tu kule zinazoendelea. Waulize wanaokaa pale, wajua dhulma, watu waishi na dhiki kabisa. Sasa wewe ukialikwa kama mgeni ni lazima utakirimiwa, basi usifikirie ndo nchi iko vile. Ukienda mahali popote utakirimiwa, watu watakupokea, wakupeleke huko, wakupeleke kule. Sasa yeye katika akili yake watu wote waishi kama yeye mgeni alivyokuja. Hebu kaa mwezi pale, kisha ule ugeni uishe, uone vituko wewe, uone watu wanavyopata tabu kuishi katika nchi za kafiri. Kadhalika atasami biasmaihim, watu kujiita kwa majina yao pia ni katika muwalat. Ukamuona kijana wa Kiislamu, Muislamu aitwa Ronaldo. Ronaldo nini? Kwa sababu yule pengine ni mchezaji. Au kijana wa Kiislamu aitwa majina ni hayo hayo tu, si jina gani, si jina gani. Uweza kumuona aitwa jina la kafiri. Kwa nini? Kwa sababu amewapenda wale anaoitwa jina lao. Sallallahu alaihi wasallam. Haya yote haya ameyataja Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala katika kitabu chake Al-Irshad ila Sahih Al-I'tiqad. Ni muhimu sana kuyafahamu Muislamu asije akaingia katika nau' min al-muwala lilkuffar. Wallahu almusta'an. Kuna mengine ambayo yafungamana na haya tutakuja kuyamalizia katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.